Hapa ya mwalimu ameenda jela. Wewe ni mwalimu, yani kabisa umepewa jukumu la kufundisha wanafunzi, wanafunzi waelewe. Sasa ukiona wanafunzi hawaelewi ndio unawafundisha umabo ama kupiga chabo, hiyo haikai sawa. Sasa magazeti ya leo yameangazia kuhusiana na taarifa hiyo ya mwalimu ambaye ameenda jela, amekula nyundo tatu amekula nyundo tatu kwa kosa la kutenda kula njama na kusaidia wanafunzi kutenda kosa la udanganyifu. Sasa magazeti ya Tanzania leo yameandika kuhusiana na habari hiyo ya huyo mwalimu ambaye hajielewi. Mwalimu ameshindwa kufundisha wanafunzi waelewe, badala yake yeye akaenda akawafundisha, akaiba mtihani. Jela miaka 3 kwa kusaidia wanafunzi chumba cha mtihani. Ni mahakama wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu imemhukumu mwalimu Bahati Suguti kutumikia kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Habari inaendelea ukurasa wa 10 gazeti la Uhuru wakiwa wameweka habari hiyo, lakini habari hii vile vile ipo tena kwenye gazeti jingine ya mwalimu kwenda jela kwa yes, Uncle BK. Hii taarifa sasa nataka nikupe kidogo hapa ni kwamba kesi hiyo ilikuwa inamkabili yeye mwalimu pamoja na wenzake watano ambao wale watano wameachiwa huru. Sasa mwalimu huyu kosa ni makosa ni mawili, kula njama na kutenda kosa pamoja na kusaidia wanafunzi kutenda kosa la udanganyifu. Miaka 3 jela ama milioni 5.
Nafikiri kuna vitu vya kujifunza. Huruma haisaidii bali inalemaza. Sijui unanielewa, huruma huwa haisaidii bali inafanyaje? Inalemaza. Kwa hiyo mwalimu asije akaamini kwamba alikuwa anawafanyia tendo la huruma na kuwasaidia hao wanafunzi, bali alikuwa anawalemaza kiakili na kifikra. Unapompa mwanafunzi mitihani na majibu humjengi, bali unamlemaza na kumdumaza kifikra na akili, kwa sababu akili yake haifanyi kazi katika uhalisia, bali kinachokufanyika pale ni kukopi na kupesti, ambapo atapasi kweli na shule yako itafanya vizuri, lakini huyu mwanafunzi utakuwa kumsaidia huko mbele atakapokwenda.
Shule yangu ishaini.
Kuna vitendo vinahitajika zaidi na uhalisia unahitajika. Sasa unawezekana umefanya vizuri shule yako, lakini kumbe umefanya udanganyifu. Kwa hiyo alichokipata huyu mwalimu anastahili kukipata, na mimi naamini kama hichi pia ni kidogo. Na ilitakiwa hili liwe fundisho kwa baadhi ya walimu wenye tabia kama hizi za kuwapa vibomu wanafunzi, kuwapasisha pasi na kufanya mitihani katika uhalisia wao na kupima uwezo wao wa akili na kufikiri kwao. Nafikiri si jambo jema. Tumesikia mara kadhaa serikali ikipigia kelele, na ndio maana leo Ali Mohamed unashangaa mtu anatoka form 4 anatoka form 6, lakini unajiuliza huyu kweli ametoka form 4 ametoka form 6?
Hajui kusoma, hajui kuandika.
Kumbe kuna baadhi ya walimu ambao hawana nia njema na hawa watoto, japokuwa watoto wanaamini kwamba hawa walimu wana nia njema, lakini hawana nia njema nao kwa sababu wanawapotosha. Kwa nafikiri hili liwe fundisho kwa baadhi ya walimu. Huyu mwalimu aende akatumikie kifungo pamoja na hiyo faini. Mimi nitamani kwamba nisikie huyu mwalimu atumikia kifungo na faini juu, ikiwezekana na viboko.
Wanajamii tunasemaje kuhusiana na adhabu hii ya miaka 3 jela au faini ya milioni 5 kwa huyu mwalimu ambaye amewasaidia wanafunzi kutenda kula njama na kutenda kosa hilo la udanganyifu?